Pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika kipindi cha Neema na Kweli au mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ni fursa nyingine tena ambayo tumejaliwa siku ya leo. Nina furaha kwamba unaweza ukaungana nami. Nikukumbushe tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakujia kila siku muda na wakati kama huu katika radio station unatumia kusikiliza, kwa wale wanaofuata kwa njia ya redio, lakini pia kwenye YouTube pamoja na Facebook haya mafundisho yanawekwa kila siku. Kwa hiyo kama unanisikiliza na unataka kuona huyu jamaa anafananaje, basi unaweza ukaenda kwenye YouTube ama kwenye Facebook, alafu utanikuta nimekaa pale nimejaa tele. Unasema nafanania nini? Nafanania kama mtu wa mbinguni. Oh, hallelujah. Okay. Mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makhsusi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kujenga imani yako na kukupatia maarifa ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka tu vipindi hivi ni kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo, na kila mtu aliyezaliwa mara ya pili ni lazima awe mwanafunzi wa Kristo. Kila mtu anayekiri jina la Yesu Kristo, anayemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni lazima awe mwanafunzi wa Kristo. Sio swala la hiari rafiki, sio swala la kuchagua, ni agizo ambalo Bwana Yesu mwenyewe mwenye mbingu na mwenye uzima wako aliagiza. Kwa hiyo huwezi ukacheka ukasema mimi sitaki, I'm not interested. No, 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 no. Lazima. Sio mimi nasema, ni Bwana Yesu anasema. Tuko sawa rafiki? Na ndio maana basi katika kukuwezesha wewe kuwa mwanafunzi wa Kristo, ndio maana tunakujia na vipindi vya Neema na Kweli, mafundisho ya Neema na Kweli kila siku. Kwa nini kila siku? Kwa sababu shuleni pia, imagine shuleni tungekuwa umeenda kujiandikisha darasa la kwanza ama umeenda secondary form 1, alafu shule unaenda mara moja tu kwa wiki. Kama vile ambavyo unaenda kanisani mara moja tu kwa wiki. Alafu mitihani ikaja, unafauluje? Lazima ufeli. Na ndio maana Wakristo wengi sana wanapokutana na majaribu ya ibilisi wanafeli. Why? Kwa sababu wanajifunza Jumapili kwa Jumapili. Na hata Jumapili wanachojifunza sana sana hawajifunzi kweli ya Kristo, ufunuo wa Kristo. Wanafundishwa maadili. Maadili unaweza ukajifunza shuleni. Kanisani ukienda unaenda kupata revelation, ufunuo wa Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Na vipindi vya Neema na Kweli kazi yake ni kukuletea ufunuo wa Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Somo letu tunalotembea nalo ni ufalme wa Mungu umekwisha kufika, na tuko tunaangalia kwamba wakati umetimia. Maana yake nini? Sasa nilishaanza kuweka gia mdogo mdogo, kubadilisha gia kubwa kubwa katika kipindi kilichopita, na katika kipindi hichi tutaendelea pia kuangalia mambo fulani fulani. Sasa niweke angalizo la muhimu sana, na kuanzia sasa hivi nitakuwa nikikazia sana ile angalizo kwamba unapokuwa ukinisikiliza, kwa kuwa maneno ninayoyazungumza nazungumza katika uweza nguvu ya Roho Mtakatifu, kama una magonjwa yatakuwa yanaondoka yenyewe, kama una vifungo vitakuwa vinakatika vinaondoka vyenyewe. Utashtuka tu kwamba ukimaliza kusikiliza kipindi, maumivu uliokuwa unayasikia hauna tena, uvimbe uliokuwa nao haupo tena. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo kaa katika mkao huo. Sio tu kwamba unasikia neno, lakini unapokea uzima wa Kristo na kuhudumia uzima wa Kristo na kuhudumia Kristo mwenyewe, na mwachilia anakuja kwa njia ya neno. Okay. Sasa twende kwenye Marko 1:14-15. Marko 1:14-15. Marko 1:14-15 anasema hivi: Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Nikakwambia tumetilia mkazo neno wakati umetimia, na nimekuwa nikikuonyesha kwamba wakati umetimia. Sasa nikakwambia kwamba Mungu alikuwa amekusudia kwamba ameumba mwanadamu kwa sura na mfano wake ili akatawale vitu vyote. Kwa nini? Kwa niaba ya Mungu. Na Adamu akaasi, Mungu ikabidi atengeneze mpango wa kumleta Adamu wa mwisho ambaye ni Kristo. Adamu wa mwisho ama anaitwa mtu wa pili ambaye ni Kristo. Na Kristo alipokuja akawa ni mfano, sura na mfano wa Mungu. Ndio maana katika Wakolosai 1:15 inasema kwamba Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Na tukaona kwamba katika Yohana 14 mstari ule wa 9 Bwana Yesu anasema kwamba ukiniona mimi umemuona Baba. Ukienda pia katika Yohana 12 mstari ule wa 45 Bwana Yesu anasema anitazamae mimi anamtazama yeye aliyenituma, ambaye ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo rafiki, Yesu Kristo akawa ndio mwanadamu sasa ambaye ana uwezo wa kumwakilisha Mungu sawasawa na Mungu ambavyo alitaka. Na nikakwambia kwamba Katika maandiko tuliona kwenye Zaburi ya 2 mstari wa 8 na wa 9, tukaona pia kwenye Zaburi ya 78 mstari wa 8 hadi wa 11, unabii ukatoka kwamba ufalme wa Yesu Kristo utakuwa ni ufalme unaotawala mataifa yote, ni ufalme unaotawala dunia yote. Na nikakuonyesha katika Zaburi ya 103, twende pale. Zaburi ya 103. Haleluya. Zaburi ya 103 anasema kwamba mstari wa Zaburi ya 103 mstari wa 19. Zaburi ya 103 mstari wa 19 anasema hivi. Anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Kwa hiyo nikakwambia ufalme huu wa Yesu Kristo, na huyu Yesu Kristo kama mfalme ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wapi? Mbinguni. Lakini ufalme wake unatawala vitu vyote. Nikakwambia kwamba kuna dhana potofu ambayo imeenea, watu wanaamini na kudhania kwamba ufalme huu wa Yesu Kristo unakuja na kukaa pale Yerusalemu. Nikakwambia Biblia inapozungumzia Yerusalemu inazungumzia Yerusalemu ya mbinguni. Kuna Yerusalemu mbili rafiki. Kuna Yerusalemu hii na Yerusalemu ya mbinguni. Labda kwa ajili ya kuondoa utata kidogo nikuonyeshe hicho kitu. Kwa sababu kumbuka Yerusalemu ndio mji mkuu wa mfalme wenyewe. Twende nikakuonyeshe Wagalatia, twende Wagalatia. Wagalatia mlango wa 4. Alafu tutaanza mstari ule wa 20 ngapi? 22 nadhani unaweza ukafaa. Mstari wa 22. Tuanze mstari wa 21. Anasema, niambieni ninyi mnaotaka kukua chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Abrahamu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. 24. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, ulioungana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa hiyo anasema Yerusalemu wa sasa, Paulo anazungumzia Yerusalemu iliyoko mashariki ya kati. Alafu anasema sisi tuliozaliwa mara ya pili, mama yetu ni Yerusalemu aliyetoka juu. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Lazima uelewe hilo. Kwa hiyo utawala, ufalme wa Yesu Kristo ni ufalme ambao unatawala mbinguni na duniani pamoja na chini kuzimu. Unatawala maeneo yote na vitu vyote. Na makao makuu ya huu ufalme, kiti cha enzi cha huu ufalme kiko mbinguni. Sasa baada ya kusema hayo, ngoja nidokoe kitu sasa kitaleta. Kumbuka tunaangalia ufalme wa Mungu umefika. Sasa nianze kwa kitu hichi. Twende tuanze Mathayo 12. Mathayo 12, nataka kuachilia kibomu kidogo. Kaa mkao. Kama una mtu unasikiza naye mwambie kaa mkao, kitu kinakuja hicho. Mathayo 12 mstari wa 28. Sikia Bwana Yesu anavyosema. Anasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Anasema nikitoa pepo kwa nini? Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa nitarudia tena mstari tena baadaye. Kwa mantiki hiyo hiyo, hebu tuende kwenye Mathayo 4, alafu tuanze mstari wa 23 mpaka 24. Mathayo 4 23 hadi 24. Anasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, yani Bwana Yesu, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Kwa hiyo ina maana wakati Yesu alipokuwa akifungua watu na kuponya watu, ilikuwa ni uthibitisho kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kufika. Anasema ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo ina maana ujio wa Bwana Yesu ndio ulikuwa ujio, mwanzo wa ujio. Tunapata testi ya ujio wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Tuko sawa sawa mpaka hapo rafiki? Naomba unielewe kwenye hilo. Na hao wanaosema ufalme wa Mungu haujafika bado, wanasubiria kwenye milenia ama millennium inaitwa, ama kwenye miaka 1000. My friend, mnasoma Biblia yenu vibaya. Yesu mwenyewe anasema ufalme wa Mungu umekwisha kufika. Kwa nini? Anasema kwa sababu mmeona kwamba nafukuza pepo kwa Roho wa Mungu. Mmeona naponya magonjwa kwa Roho wa Mungu. Mmeona naondoa madhaifu na maradhi kwa Roho wa Mungu. Na kwa sababu hiyo ufalme wa Mungu umekwisha kufika. Tuko Sawa? Wakasema kuna connection gani kati ya ufalme wa Mungu na Roho Mtakatifu? Moja ni hiyo Bwana Yesu alituambia, ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umekwisha kufika. Nyingine ni hii hapa. Twende nikakuonyeshe kwenye Warumi 14 na mstari ule wa 17. Warumi 14:17. Anasema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula na wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Nitarudia tena. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ina maana huwezi ukazungumzia habari ya ufalme wa Mungu bila kuzungumzia Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyepesi ni hii rafiki, Roho Mtakatifu anapoingia mahali, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu nao umeingia mahali. Unapoona pepo amefukuzwa, basi jua Roho wa Mungu ambaye anabeba ufalme wa Mungu amekuja mahali pale. Na wewe rafiki unafahamu, kama wewe ni Mkristo ambaye macho yako yako wazi, unafahamu sasa hivi karibu kila kona ya nchi yetu ya Tanzania na dunia nzima kuna watumishi wa Yesu Kristo wanafukuza mapepo kila siku, kuthibitisha nini? Ufalme wa Mungu umekwisha kufika. Sasa twende kwenye maandiko nikakuonyeshe kitu, na hapa ndo kibomu kinapokuja. Twende Mathayo 16. Mwambie mwenzio kaa sawa hapo, kitu kinakuja. Mathayo 16. Mathayo 16. Nataka tuanzie mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa 27 hadi wa 28. Mathayo 16 mstari wa 27 hadi wa 28. Naomba unisikilize vizuri. Naomba utege sikio. Sikiliza hii. Anasema kwa sababu mwana wa Adam, sawa? Mwana wa Adam atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. 28. Amin nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomuona mwana wa Adam akija katika ufalme wake. Sasa hii sentensi sasa mstari wa 28 huu hapa ndo unaleta utata sasa. Nitaurudia tena mstari wa 28. Anasema amin nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa. Maana yake nini? Watu ambao Bwana Yesu alikuwa akizungumza nao. Anasema katikati yenu, katika hili kundi lililoko hapa mbele yangu, kuna watu wanaosimama hapa. Anasema nini? Anasema amin nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomuona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Tuko sawa? Sasa zingatia, amesema amin. Amin ni kiapo. Kwa lugha nyingine anasema nawaambia iliyo kweli. Na kwa wale wanaofahamu kwenye historia ya Waibrania zamani walikuwa wanaapa. Kwa anasema Bwana Yesu anasema nawaambieni iliyo kweli, pana watu katika hawa. Na Bwana Yesu akisema hivyo, sikiliza maneno ya Bwana Yesu, kumbuka yeye ndio neno. Kumbuka yeye kila kitu kilichoumbwa kimeumbwa kupitia yeye ambaye ni neno. Na ukisoma Waebrania mlango wa kwanza anasema vitu vyote vinashikiliwa kwa uweza wa neno lake. Maana yake ni kwamba Yesu Kristo hawezi kusema uongo. In fact, kabla hatujaendelea pamoja nikupeleke mahali, tutarudi hapa Mathayo 12. Twende Mathayo 24. Nikuonyeshe kitu. Mathayo 24 na mstari wa 30 na ngapi? Tukianza 35 ama nirudi nyuma yake kidogo. 34 hadi 35. Anasema hivi, amin nawaambia, Mathayo 24 34 hadi 35. Bwana Yesu anasema hivi, amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. 35. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Anasema kabla haijatokea maneno yangu kushindwa kutimia, mbingu na nchi zitakuwa zimeshapotea, zimeshaangamia. Sababu kwamba mbingu na nchi bado zipo, maana yake ni kwamba kila neno ambalo Bwana Yesu alisema litatimia lilikwisha timia. Nitarudia tena. Bwana Yesu anasema ni nyepesi kwa mbingu na nchi kuangamia na kupotea kuliko maneno yangu kutokutimia. Kwa sababu kwamba mbingu na nchi bado zipo, sababu kwamba unaisikia sauti yangu ni uthibitisho kwamba mbingu na nchi hazijaangamia bado, na kwa maneno ni uthibitisho kwamba kila neno ambalo Bwana Yesu alisema litatimia limekwisha kutimia. Sasa tukiwa na hilo, tuende kwenye Mathayo 16. Mambo yanakuwa vizuri. Mathayo 16, tuko mstari wa 28. Mathayo 16 mstari wa 28. Sikia kitu hii.
Kwa hiyo anasema hivi, amin nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamapo hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Kwa hiyo anasema kuna watu ambao mmesimama mbele yangu, hamtakufa mpaka mmeuona ufalme wa Mungu kwanza. Kuna watu ambao mtauona, na nakuhakikishia wale wote waliokuwa wamesimama mbele ya Yesu wameshakufa. Sasa swali ni hili, je, ufalme wa Mungu umekuja au hujaja? Maanake hayo maneno aliyatamka miaka 2000 iliyopita. Na kuna wanathiolojia leo hii wanafundisha watu, wanasema ufalme wa Mungu haujaja, tunasubiria ukaje pale mlima Mzeituni. Na kuna watu wengine wanasema kwamba wanachangisha watu hela, kwamba wachange hela kwa ajili ya kujenga hekalu Yerusalemu. Na anasema hekalu likishajengwa Yerusalemu ndo mfalme atarudi. Hao watu ni watu ambao hawajui Ukristo, hao watu ni watu ambao hawajasoma Biblia. Ngoja nikuulize swali jepesi kabisa. Sikiliza rafiki. Kama unajenga hekalu pale Yerusalemu, hilo hekalu ukishalijenga, ile hekalu ambalo ni kanisa, ambalo ni mwili wa Kristo, inaitwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16, Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa kuanzia 16, ukaenda na Wakorinto wa pili mlango wa 6, inazungumza, inasema kabisa sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mkristo, mtu aliyezaliwa mara pili, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na ukisoma katika Yohana mlango wa 2, Yesu alipoona hekalu lilokuwa Yerusalemu akasema vunja ile hekalu nami nitalijenga baada ya siku 3. Na Biblia inasema kwamba alikuwa akizungumzia mwili wake baada ya yeye kufa na kufufuka. Kwa hiyo mimi na wewe tuliozaliwa mara pili, sisi ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Sio Mungu akae katika jengo lililojengwa na mikono ya wanadamu. Isaya 66 mstari wa 1. Ukienda ukasoma pia katika Matendo ya Mitume mlango wa 7, anasema Mungu akae katika nyumba iliyojengwa na mikono ya wanadamu. Sasa hao wanaosema kwamba wanawachangisheni hela kwa ajili ya kujenga hekalu pale Yerusalemu, hilo hekalu litakuwa la nani? Maanake ile hekalu ambalo ni sisi mwili wa Kristo linapelekwa wapi? Na tayari Biblia ishasema hekalu hili, hii ni nyumba ya Mungu, maskani ya Mungu ni ya milele. Ukisoma Waefeso 2 ukaanza mstari wa 19 mpaka mstari wa 22, anasema sisi tunajengwa kuwa maskani ya Mungu katika roho. Huyo Mungu asiyekaa katika mikono na kazi ya mikono ya wanadamu, mnaenda kumweka kwenye Yerusalemu ipi? Hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili, mkishajenga ile hekalu lenu pale Yerusalemu, mnatoa sadaka gani? Maanake hekalu la zamani la kina Solomoni na lilojengwa na Solomoni na hao waliofuata, walikuwa wanapeleka damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe na damu ya kondoo. Leo hii damu ya Yesu Kristo imetolewa na imetutakasa mara moja, imetolewa mara moja tu, Waibrania 9 na 10, na imetutakasa milele. Ninyi mtapeleka damu ya kitu gani kwenye ile hekalu lenu mnalojenga? Sikiliza rafiki, Hosea 4:6 inasema wajinga ndio waliwao, watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Usikubali kurubuniwa ukachangia projekti hewa. Hiyo ni propaganda ya watu wanatengeneza mradi wao, wanakula hela. Don't do it. Hekalu la Mungu, hekalu la Roho Mtakatifu ni watu waliozaliwa mara ya pili. Mungu hakai katika jengo lililojengwa na mikono ya wanadamu. Mungu anakaa ndani ya wanadamu. Mungu anakaa katikati ya watu wake. Kwa hiyo ile hekalu nakwambia hivi, halitajengwa. Bwana Yesu alisema kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe. Na ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa milele yote, kwa sababu ule utaratibu unaingiliana na utaratibu wa Mungu wa Agano Jipya. Period. Sasa niache hapo. Kwa hiyo turudi, anasema kuna watu ambao wako hapa ambao hawataonja mauti kabisa mpaka watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Sasa watu wakasoma hapo wakadhania kwamba ni ufalme wa mwilini, anazungumzia kuja mwilini. Sicho anachozungumzia. In fact ukisoma ile neno anakuja ama amekuja katika ufalme wake, ile neno kuja, you see, ina tafsiri nyingi kwenye lugha ya Kigiriki. Tafsiri moja hapo nasema to go, kwenda. Tafsiri nyingine nasema to enter into, kuingia katika. Na napenda kuhakikishia nikuletea habari hii kwamba kilichokuwa kinazungumzwa hapa ilikuwa inazungumzwa ni wakati Yesu alipoenda akakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Danieli alizungumza hilo na Petro alizungumza hilo. Kwa hiyo nataka nikupeleke kwa hao wote wawili faster nikuonyeshe kitu ambacho kilitokea. Haya, twende tukakuonyeshe katika Danieli 7. Tuanze na Danieli 7 afu tutaenda kwenye Matendo ya Mitume. Danieli 7 mstari ule wa, nianze mstari wa ngapi? Nianze mstari wa okay. Twende Danieli mlango wa 7, alafu nitaanza mstari ule wa 13. Yako. Danieli, twende Danieli mlango wa 7. So nilikuwa nimeenda kwenye Zaburi, mnisamee, nimepoteza muda kidogo hapo, lakini vumilianeni pamoja na mimi. Oh, haleluya. Danieli, sijui kwa nini napenda Zaburi sana. Twende Danieli mlango wa 7 Na nataka tuanze mstari wa ngapi? Mstari wa 9. Danieli 7:9. Anasema nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, maanake Mungu. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Sasa nataka niruke kwa ajili ya kuokoa muda. Twende mstari ule wa 13. Mstari wa 13 anasema hivi. Danieli ni katika njozi, katika maono anaona usiku. Anasema nikaona katika njozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye. Kwa hiyo anaona mwana wa nani? Anasema nikaona katika njozi usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu ama mwana wa Adamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na mataifa na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Sasa maana yake nini? Maana yake kitu hichi ndicho ambacho pia nani alikiona, ambacho nani anakizungumza nani? Petro. Twende kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 2. Kwa ajili ya kuokoa muda nitaanza ule mstari wa 30. Matendo ya Mitume 2 naanza mstari ule wa 30, alafu tunakwenda mpaka mstari ule wa 36. Anasema hivi: basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi, huyu ni Daudi. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, yani Daudi, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kuisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israel na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mlomsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Maana yake ni siku ile ya Pentekoste. Maana yake ni kwamba Yesu ndo alisimikwa rasmi. Danieli alichokiona, aliona ile siku ya Pentekoste, Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, amepewa mamlaka yote, anasubiri adui zake wote waweke chini ya miguu yake. Kwa hiyo Yesu sasa hivi ni Kristo pamoja na Bwana. Kwa hiyo anatawala vitu vyote, ufalme wake unatawala vitu vyote, na anatawala kupitia nani? Kupitia watakatifu, mimi na wewe, ambao tumefanywa kuwa nini? Wafalme na makuhani, tunamiliki na kutawala juu ya nchi. Na muda umetuishia, tutaendelea kwenye kipindi kijacho. Tupate break fupi, alafu tutarudia tufanye maombi. Rafiki, kama umeguswa katika moyo wako na unataka kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo na kuingia katika ufalme wake, unasema mimi nataka Yesu awe Bwana wangu na awe mfalme wangu, nataka niingie katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, basi sema yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya upendo wako. Naamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Bwana Yesu, nakiri ya kuwa wewe ni Bwana na ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mlinzi na mstawishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya haya maombi mafupi, nakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu ni mwanao ameingia katika familia yako, na mkabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na neno la neema yako, ili liweze kumuimarisha na kumjenga na kumpa maarifa, ufahamu na hekima, ili aweze kumiliki urithi wake alioupata katika Kristo Yesu. Baba, asante kwa ajili ya upendo wako ambao unamfunika na kibali chako cha upendeleo ambacho kinamzunguka. Asante kwa ajili ya baraka ya Abrahamu ambayo inafanya kazi katika maisha yake na atastawi katika maeneo yote. Basi rafiki, usiache kutuandikia, tujulishe ili tuweze kuomba, kusimama na wewe na tukushauri uende kwenye kanisa lililo zuri ambalo litakusaidia ukue na kufika katika cheo cha utimilifu wa Kristo. Pia endelea kutusikiliza. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na